Yuboxtv.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa tunayokupa leo, madarasa 92 tumeukabidhi leo, yamekamilika kwa 100% ambayo yamegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 840, na madarasa matano yaliyobaki tulipokea fedha tarehe 12 Novemba, yako kwenye hatua za ukamilishaji na yatakamilishwa tarehe 28 mwezi huu.
Naomba na mimi nitumie nafasi hii angalau dakika moja kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutupa kibali cha leo kukutana hapa. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya toka ameingia madarakani. Kwa kweli sisi kama wasaidizi wake, lakini kwa upande wa Ilemela tuna kila sababu ya kuendelea kumpongeza na kumtakia kila laheri kwa jitihada kubwa ambazo anaendelea kuzifanya za kuhakikisha anajibu kwa vitendo changamoto ambazo wananchi wetu wamekuwa wanakabiliana nazo. Naomba nitumie nafasi hii pia kukushukuru sana kiongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa usimamizi, lakini pia kwa maelekezo ambayo umekuwa unayatoa kwetu sisi kama wasaidizi ambao tunakusaidia kazi katika mkoa huu. Binafsi nimejifunza mambo mengi kutoka kwako, na hiki ambacho leo tunakifanya, mafanikio haya ni kwa sababu ya maelekezo ambayo uliyatoa. Tumejitahidi kuwa wasikivu, lakini pia tumetumia taaluma yako ya uhandisi kuhakikisha kidogo tulikuwa tunaona kama kuna kaugumu fulani, lakini leo hii utakuwa ni shahidi. Ulituelekeza tuandae fomu za mapokezi, namna ya kupiga hesabu. Sisi wengine kitaaluma ni tofauti na uhandisi, lakini sasa hivi tumeshakuwa wahandisi. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa namna ambavyo ulisimama imara katika kuhakikisha fedha ya serikali inafanya kazi, na leo tunauthibitishia umma wa Watanzania kwamba kumbe milioni 20 inaweza ikajenga darasa, na tumekwenda mbali kama ulivyosikia kwenye taarifa, tumeongeza mpaka vitu ambavyo havikuwepo kwenye mpango kazi, mfano ujenzi wa hizo ofisi, uwekaji wa umeme. Sisi tunakupongeza sana. Natambua leo una changamoto kidogo ya kiafya, lakini kwa mapenzi ulionayo na kwa jukumu hili zito umeona uvumilie na bado huje uungane na Wanailemela kwa ajili ya kukukabidhi hivi vyumba. Tunakushukuru sana kwa heshima hii uliotupatia. Ratiba ilikuwa ngumu sana leo na zote zilitakiwa zifanyike ndani ya muda huu ambao tunafanya hili zoezi, lakini umechagua kuja kuungana na Wanailemela ili tuweze kukukabidhi hivi vyumba ambavyo na sisi tunaomba umkabidhi Mheshimiwa Rais na mwambie, mfikishie salamu kwamba tunamshukuru kwa niaba ya wananchi wana Ilemela. Tuna waandishi wetu wa habari. Mkurugenzi, naomba uandae utaratibu kesho asubuhi kabla haya mambo hayajapoa. Kupitia watu wa ofisi ya habari, naomba waratibu ziara ya waandishi wa habari waende kwenye hizi shule ambazo tunazisema hapa. Nafikiri wana jambo la kuona, wataripoti kile ambacho sisi leo tumekiripoti kwako. Tunajua Watanzania wengi wanafuatilia. Yako baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuwa wananiambia hapana, Ilemela mmetumia maboma ya kipindi cha nyuma, haiwezekani kwa spidi ya siku 45 mkao mmemaliza vyumba 92. Nikawaambia tumeanza from scratch, tumechimba misingi wenyewe, tumefikia hatua tunayofikia sasa, hakuna hata jengo moja ambalo tumelitumia la zamani. Sasa tunataka watu waone, na kwa sababu wao ni waandishi wa habari watahoji na pia watakutana na watu huko site bila sisi wenyewe kuwepo. Waende wakachukue picha, watengeneze documentary, zitembee.
Naomba nianze kwa pongezi zangu kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi mzuri na wa kizalendo wa maagizo ya kimamlaka ndani ya halmashauri, lakini pia ndani ya wilaya unayosimamia ya Ilemela. Hongera sana. Ukiangalia sasa hivi kila shule ukiingia inafanana na chuo, kama iko chuo cha kisasa. Nimekagua majengo yenu yana ubora mkubwa, mmetumia mbao za mkongo, tena mbao nzuri, mmefanya wiring, nimeona pale taa zinawaka baadhi ya majengo, na nimeona thamani hata hapa, thamani zote ni nzuri, zinapendeza. Hongereni. Kwa Hiyo mmeangalia ubora, lakini kikubwa chenchi imeonekana. Mimi nilipiga hesabu wakati tunaanza ujenzi, nilijua nitabakiza chenchi ya bilioni 3. Niliiona mimi kwenye mahesabu yangu chenchi ya bilioni 3, kwa sababu hii fedha milioni 20 ililetwa kwa chumba kimoja cha darasa chenye kuta 4. Lakini ukishajenga madarasa kama hayo, vyumba vikishakuwa vitatu vinne, kuta haziwi tena uzidishe mara chumba kimoja. Chumba kimoja kina kuta 4, ukiongeza cha pili kina kuta 7. Kwa kuna chenchi ya kuta mmoja inabakia, ikiwemo nondo za kwenye kiuno, za kwenye msingi, kuna tofali zote zinazonyanyua mpaka kwenye gebo zote zinabakia, mchanga wa kupiga plasta nje na ndani unabakia, zote wa chumba kimoja. Rangi pia inakuwepo na gharama ya fundi pia inapungua pia pale kwenye chumba kimoja. Na ukijenga vyumba vitatu au inakuta 12, vyumba vitatu vinakuta 10, ina maana kuna kuta mbili zimebakia chenchi ya material, na kuanzia msingi huku chini mpaka juu, na ni gharama, tofali zote zile zinazoanzia chini mpaka juu kule ni nyingi, na nondo thamani yake ni nyingi. Kwenye msingi wengine wameweka nondo juu, zote ni gharama kubwa. Kwa hiyo ukipiga hesabu za vifaa vya ujenzi vinapungua kwa kadiri madarasa yanavyoongezeka. Mwenye chumba kimoja wastani ni milioni, inaweza kukaribia 18, 19, lakini ukishaenda vyumba viwili, vyumba vitatu, chenchi inabakia. Na nilipiga hesabu wakati mnaendelea, ripoti inaendelea kutolewa, niliona ninyi kama Ilemela mliweza kutengeneza chenchi ya shilingi milioni 190. Hongereni. Kwa hiyo kama mmetengeneza chenchi ya milioni 190 na vyumba vyenu ni chini ya 100 kwa wastani, ni kama bilioni 2 kwa mkoa mzima kwenda 3, na karibia karibia mahesabu yangu. Kwa hiyo mko sahihi, mko sahihi kabisa, kwa sababu chenchi tumeona kwamba mmeongeza majengo kwa ajili ya ofisi tena za kisasa. Ofisi ya walimu nimekagua pale, majengo mazuri, pia kuna toilet iko pale, ni kama umeingia ofisi ya mkurugenzi, pia naye ana katoileti kake pale. Kwa hiyo mwalimu mkuu akiingia, mvua ikinyesha, wanamaliza mambo yao humo humo, hamna haja ya kuomba mwavuli watafute maeneo ya kwenda. Unahitaji kunawa uso, unaingia hapo. Kwa hiyo mmewapa heshima walimu, hongereni sana viongozi wote. Nitamke rasmi kwamba kazi ambayo nimekuja kuifanya hapa nimeipokea na nimeridhika kwa 100% na ziada. Mungu awabariki viongozi wote wa Ilemela, awajalie afya njema, awape maono, awape nguvu ya kusimamia wilaya hii.
Imani na Samia, oya oya, Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia.
Yubox TV.